Kwa mujibu wa familia za marehemu, 17 hao walianza kupata maumivu hiyo jana, watatu kati yao wakifariki wakiwa nyumbani huku wawili wakiaga dunia wakati walipokuwa wakikimbizwa hospitalini.
Watu wengi saa hii tulikuwa tu hapa wanasema ati mwingine anakufa huko tena, mwenye anafanya tano ni tena yeye alikuwa kwa hao watu wenye walikufa. Ilikuwa kama mimi namaliza hapa miaka 70 kwa hii kijiji, ilikuwa bado ona. Sasa saa hii ni shauri ingine tu baba.
Niko na huzuni sana kwa maana watoto wenye wamepaki hawa inatakana malezi mema, na Semechi naye si mtu wa kukaa hapa, ni mtu wa kutafuta. Sasa hapo paka serikali itusaidie. Na jambo la mwisho, pombe haramu si nzuri, hata inaitwa haramu.
Kulingana na waathiriwa 12 waliolazwa katika hospitali ya Kimilili, maumivu yalianza pindi tu walipomaliza kubugia pombe hiyo, baadhi yao wakihisi kupoteza uwezo wa kuona.
Unajua watu wengine wako hospitali na wengine wamewaka kwa hii area tu watu tano, kumaanisha hiyo pombe si nzuri.
Ni kisa ambacho kimethibitishwa na daktari msimamizi wa hospitali ya Kimilili, David Shivachi.
They took alcohol yesterday in the afternoon throughout up to the evening, and most of them, 7 patients came yesterday in the evening, and we managed to treat them, although we lost one early in the morning today from the condition and the complication of the alcohol.
Sasa wakazi sehemu hiyo wanataka serikali kusitisha biashara hiyo haramu.
Tunataka msaidie sisi. Pombe hiyo nani alileta? Nani alipika hiyo pombe? Hiyo tawe ilitoka injikani ndiye inaua watu yetu. Hiyo ndio mimi nataka.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni AUSTINE WAFULA.